Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwata al-iman, ndugu yangu mtazamaji, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuamsha salama salimin, na hatuna budi kuregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Ndugu katika iman, asubuhi njema ningependa tujikumbushe na moja katika yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka waja wake wawe ni wenye kutekeleza kila siku asubuhi na jioni ibada mbalimbali, na miongoni mwa ibada kama zile ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametaka tumkumbuke na kumtaja asubuhi na jioni, na kwa nasaha hii fupi tutazungumzia fadhila za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatueleza katika Qur'ani katika Suratul Baqara, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni mimi na mimi nitawakumbuka. Mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakuwa ni mwenye kutukumbuka. Usimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ni dua ambayo nimeianza, unapoamka asubuhi uweze kutekeleza dua kama hii, umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uregeshe shukrani kwa Allah kuwa amekuamsha salama salimin na afya na uzima, amekuhuyi kutokamana na maut, kwa sababu usingizi ni moja katika maut. Na unapoamka salama umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukisema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Au pengine umeileta dua hii pamoja na wenzako, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab aya 41, aya 42, 43 hadi 44, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka waumini na kuwahutubia wale ambao kwamba wamemkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawe wamejipamba na tabia kama hii ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kumkumbuka kwa kumtaja kwa wingi katika adhkari mbalimbali. Allah anatueleza katika Suratul Ahzab aya 41, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena utajo kwa wingi sana. Uwe utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa adhkari mbalimbali ambazo unazijua na adhkari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na tutakuja kueleza miongoni mwa adhkari ambazo Mtume alikuwa akizipenda sana na akizifadhilisha adhkari kama zile kuliko mazuri yoyote duniani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala na akatueleza katika aya hii 42, wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Kwa hiyo utapata ndugu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahutubia waumini wale waliomkubali Allah na wale ambao wamemkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawe watamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena utajo wa wingi sana. Ukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ukiwa katika shughuli zako za kikazi, si uzito katika ulimi wako kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama adhkari za kuleta takbir, kumtaja Mwenyezi Mungu, kuleta subhanallah, kusema alhamdulillah na adhkari mbalimbali ambazo ulimi wako haushindwi, hata ukiwa pengine uko katika tarakilishi, kompyuta yako unaandika, au pengine uko katika hali ya kuuza biashara yako, ulimi hauna tatizo wala hauna taklifu kuweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maneno hayo ni maneno hafifu, maneno mapesi katika ulimi, na ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda kwa wingi. Fadhila ambayo tunaipata katika aya kama hii ya 43 katika Suratul Ahzab, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu Wa Ta'ala kuwataka waumini wamtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi sana, tena asubuhi na jioni, wasiwe ni wenye kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya ambayo tumeitanguliza katika Suratul Baqara, fadhkuruni adhkurukum, Allah anasema nitajeni mimi, munikumbuke kila wakati, basi na mimi nitawakumbuka. Hapo tunapata lau utanyamaza humkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta adhkari mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu naye hakukumbuki kwa sababu moyo wako umeghafilika, umemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila tunaipata kwa yule ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu, wasabihuhu bukratan wa asila, mumsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Allah anasema katika aya 44, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu. Angalia faida na fadhila kubwa kwa yule ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anampatia rahma, Mwenyezi Mungu anamtaja vizuri, yuthni alayhi, yusalli alaykum. Mwenyezi Mungu anampatia rahma, na rahma za Mwenyezi Mungu tunazihitaji, ndugu mtazamaji. Vile vile na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja kwa wema, anamtaja mbele ya malaika watukufu kwamba mja wangu ananitaja na mimi namkumbuka, namtaja mbele yenu, mja wangu fulani ibn fulani au fulana tu binti fulan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusifu, anakutaja mbele ya malaika watukufu. Vile vile wa malaikatuhu, na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawatakia rehma wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa adhkari kama hizo ambazo mnamkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati asubuhi na jioni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia rahma na kutusifu na kututaja vizuri mbele ya malaika, na malaika kutuombea dua. Allah anasema liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu anatutoa katika giza la ujinga, anatupeleka katika uongofu, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyajua yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Na hiyo ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nuru ya hidayah, tuweze kujua la haki ni lipi. Kwa kule kukithirisha adhkari tumeweza kupata neema kama hii itokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna neema tukufu kama hii, Allah kukutoa katika giza la ujinga na kukupeleka katika nuru ya hidaya, uweze kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuumba kwa ajili yake. Wakana bilmu'minina rahima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahimu sana kwa waumini wale ambao wanakithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Vile vile katika Suratul Anfal, aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana, huenda mkifanya hilo mutafikia kufaulu katika mambo yenu. Kwa hivyo utapata kuna fadhila na thawab na ajri kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye anakithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamini, yule ambaye kwamba amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi anatakiwa akithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sehemu ya pili, ndugu mtazamaji, tutakuja kukueleza neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika haya maneno alituamrisha Mwenyezi Mungu tumtaje kwa wingi. Ni maneno gani ambayo Mtume alikuwa akiyapenda kuyasema sana na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili tuweze kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah shatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Yule ambaye kwamba anataka kudwa amwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kwamba anamtarajia Allah kesho akhira na anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah amlipe kwa mazuri. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia akasema wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi sana. Fuatilia ndugu mtazamaji wa Al Haajar TV, katika sehemu ya pili tutakuja kukueleza hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika fadhila hii ya dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.